Wakitajwa wanaume na mimi nimo kidume mimi. Mnafikiria vipi? Tutautamani ushoga hapa? Hata siku moja. Mungu wala hakukosea na wala hakosei. Kaumba uzuri kweli kweli kunifanya mwanamume mimi. Fanya mchezo ni? Halafu ngajifanye shoga. Subutu. Mungu atatunusuru inshallah kwa sote. Hakuna kuregea mtu hapa. Wewe sura kama hii ngajifanye shoga, wala sipendezi. Hebu nitizame nitakuwaje mimi? Nitakuwa kama gari la jeshi au nitakuwa kama kiatu cha buti? Hebu niangalie hivi nilivyo, alafu nijipake wanja sijui mapoda niregeze sauti. Nitakuwaje? Hebu nitizame kwanza, usinione haya, nitakuwa vipi mimi? Na wewe mwenyewe kama mwanamume jiangalie, utakuwaje wewe mwanamume mzima halafu ujifanye wewe ndevu zinyoe, sharubu utoe zote hizo, halafu macho utembeze hivi, halafu useme babu we staki. Pombavu mkubwa we. Hutaki? Ushataka? Hutaki vipi bwana? Helekei. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa mwanamke litaharibu ndani ya ndoa, yatatokezea maisha ya tabu hayo tunayoyasema, kwa sababu ya kupuuza utajo. Na utajo ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaingia katika utajo. Utajo ni Qur'ani, utajo ni dini. Dini ndio yenye utajo katika ulimwengu.